Nakwambia kwa sababu mimi nimeandika kitabu si kimoja historia. Historia ya uhuru wa Tanganyika siku zote inaanza na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hata hawafanyi juhudi ya kuja 52, 53 walipochukua madaraka uongozi wa Tanganyika African Association, wanaanza na 54, TANU imeshaundwa.
TANU.
Mbona hawaendi kwa waasisi wa African Association 1929 wakatazama mazingira yalikuwepo na kwa nini wazee wakaamua kuuza elfu moja wakaamua kuunda African Association, na ilikuwaje Mwalimu akaja kuwa kiongozi baada ya zaidi ya miaka 20, na watu gani walikuwa na Mwalimu? Utaona Mwalimu kakaa peke yake mnyonge, anapigania uhuru peke yake hana yeyote pembeni yake.
Katika historia ya Tanganyika.
Hiki kichekesho, lakini ikatokea kuwa ndio kasema kama utaona mimi nakosea, mtaniambia. Mimi nimezaliwa wakati ule waliounda African Association ni babu zangu, waliounda TANU baba zangu, na wengi mimi ni wadiriki, nimewaona katika uhai wao,
Na wamekusimulia.
sio kunisimulia tu, wamenifungulia hazina ya nyaraka. Mohamed, soma hii ndio historia yetu sisi. Vipi tulikutana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, vipi tukampa uongozi, vipi tukapigania uhuru wa Tanganyika mpaka ukapatikana. Na nimetembea kote, nimefika Tanga, nimefika Mtwara, nimefika Lindi, nimefika Dodoma, nimefika Tabora, nimefika Mikindani, na